Chama Rais Samia anatekeleza, inapendeza, anatekeleza, inapendeza, anatekeleza, inapendeza, anatekeleza, inapendeza, anatekeleza. Elimu na afya ameboresha, miundombinu barabara kabisa kakomesha.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ayo, ni afisa mtendaji wa kata ya Olmoti. Mheshimiwa Meya, karibu kwenye kata yetu. Mbele yako kuna majengo mawili. Upande wa kulia kwako ni jengo la OPD na fedha za mradi huu tulipokea tarehe 25 mwezi wa 11 2022, na mradi huu ulianza tarehe 16 mwezi wa 3 2023 na ilitakiwa ukamilike tarehe 30 mwezi wa 6, na mpaka kufika hapo kati ya shilingi milioni 100 tulizopokea umeshagharimu shilingi milioni 95,694,280. Na kwa hatua tunavyoziona hapo utaona hatua zilizofanyika, kuna upauzi, kuna drafti, kuna grill za madirisha na mfumo wa umeme awamu ya kwanza pamoja na mifumo ya maji. Na jengo hili limesimama sasa kuanzia mwezi wa 6 2023, na sababu za kusimama ilikuwa ni fedha ziliisha. La mama na mtoto maternity. Fedha hizi zimepokelewa tarehe 23 mwezi wa 9 2024 na zimewekwa kwenye akaunti ya shule. Na kwa mujibu wa mkataba unatakiwa mkandarasi ameanza tarehe 13 mwezi wa kwanza. Anatakiwa tarehe 13 mwezi wa 4 amalize kabisa siku 120. Na jengo hili linaendeshwa chini ya mkandarasi anaitwa Shelutete. Na hapa naona amefika hatua ya anaenda kufunga lenta sasa.
Ilisainiwa tarehe 13 mwezi wa kwanza,
Ndio.
alafu iliisha tarehe 13 mwezi wa 4.
Wanne.
Kwa hiyo imeshaisha mwezi mmoja kama na siku kama na wiki hivi. Kwa hiyo bado miezi miwili na wiki 3.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Jina langu naitwa Rafael Matayo Lumwiko, ni diwani wa kata ya Olmoti. Mstahiki Meya, karibu sana. Sambamba na hilo pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa, amini kwa miradi mikubwa ya kimkakati kwenye kata ya Olmoti ikiwemo kituo hiki cha afya ambacho tunachokiona hapa. Lakini sambamba na hilo pia nishukuru sana baraza la madiwani chini ya mstahiki Meya wa jiji la Arusha. Kwa kweli kama kata sisi tuna kila sababu ya kushukuru baraza hilo kwa sababu ametutendea ametupitisha miradi mikubwa sana ya kimkakati kwenye kata ya Olmoti. Lakini sambamba na hilo pia ni mstahiki Meya, nitoe kero kama ni kero. Tunashukuru kweli kwamba tumepata kituo cha afya, lakini ukiangalia jengo hilo la OPD fedha ililetwa tangu 2022 shilingi milioni 100, lakini 23 ikaanza kutumika, lakini imefikia hatua ya kuwa uwanja, lakini mpaka sasa hivi mstahiki Meya hakuna kilichoendelea kwa sababu imekuwa mpaka sasa hivi tumepata kweli milioni 400, lakini pia badala ya kuanza kumalizia jengo hilo, lakini sasa imeanza jengo lingine lipa, jambo ambalo wakati mwingine sio sawa. Na kama mnavyokumbuka pia kata hii ni kubwa kijiografia, lakini pia kata jirani huku hatuna kituo cha afya.
Mimi kwa majina yangu naitwa Lucas Mtawa, ni katibu wa CCM kata Olmoti. Kipekee tushukuru siku hii ya leo, lakini tushukuru serikali. Meya, karibu sana Olmoti. Sisi wote hapa tunashughulika ili wananchi waweze kupata nafuu ya maisha. Kuna kera ambayo mstahiki Meya, hili jengo ambalo limekaa kwa muda mrefu, nadhani ziara nyingi zimeshafanyika hapa, ikiwemo mkurugenzi yule aliyeondoka Juma 50 alikuja na DC Felicia walikuja wote pale. Baadaye DC alitoa maelekezo ambayo alisema hili jengo limaliziwe, lakini tunaona bado halijaanza. Tunashindwa kuelewa shida iko wapi, kwa sababu tumeona jengo lingine jipya hapa limeanza, na tunashukuru kwa kweli kwamba mkandarasi ambaye anafanya hapa bidii yake ni kubwa sana.
Sababu leo wiki iliyopita tu, wiki mbili zilizopita nilipita hapo, ilikuwa iko chini kabisa. Bahati nzuri nilikuta na diwani, lakini leo nakuja hapa inafungwa karibia leo. Kwa hiyo mstahiki, sisi ombi letu, kwa sababu wewe leo umekuja na wewe ndio mwenyekiti wa baraza la madiwani na wewe ndio nani mkurugenzi, ndio katibu wako, ambaye naamini mipangilio yote ya maendeleo, fedha yote lazima zote uzijue kwamba zinakwenda wapi. Tunaomba ile jengo limaliziwe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi nimekuja hapa Olmoti, Mheshimiwa Diwani na katibu wetu wa chama, kuangalia utekelezaji wa ilani ambayo CCM imetupa. Na nimefika hapa nimekutana na hili jengo ambalo kimsingi ilitangazwa 2022 na ilitakiwa ishe ndani ya miezi 6 nafikiri kama niko sahihi. Na nimekuta imekaa leo ni 2025 jengo halijakamilika. Lakini nimekuja pia kuangalia jengo hili jipya. Nitaelekeza ofisi ya mkurugenzi. Katibu, nikuhakikishie, mimi sijaja hapa kufanya ziara tu ya kuangalia, hapana. Kwanza kwa akili tu ya kawaida hapa kuna milioni 400 ililetwa hapa, lakini jengo hili ni milioni 330 na kitu. Kwa hiyo ile salio iliyobaki automatically nitaelekeza iende kwenye jengo hili. Lakini pia kufanya kazi iende haraka, kwa sababu mkandarasi yuko hapa. Sidhani kama kuna sababu ya watu wa manunuzi kuhangaika tena kutangaza tenda na nini. Wanaweza kumuongezea huyu akafanya nini?
Yeye akafanya kazi.
Akafanya kazi ili kazi iende. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nikuhakikishie jambo hili mimi nalibeba, na ni imani yangu kwamba jengo hili la OPD la wagonjwa nje itakamilika kabla ya mwezi huu wa 5 kuisha, ili kwamba wananchi wapate huduma. Lakini kwa mkandarasi naomba nielekeze, umepewa miezi 4, naomba ni declare interest. Unanifahamu mimi ni mkandarasi mwenzako. Jengo kama hili halina sababu ya kuwa na miezi 4. Tukiacha sheria za manunuzi, jengo hili unaweza kukamilisha ndani ya miezi 3. Mimi nielekeze, ikifika tarehe 30 mwezi wa 3 ninakuja tena kukagua. Actually nitakuja kabla ya muda huo kuona speed inaendaje. Nimekuta hapa kuna mafundi wawili. Nataka nione mafundi wamezagaa kila kona. Hii zege ya lenta inatakiwa imiminwe kabla weekend hii haijaisha. Kwa hiyo haya ni maelekezo, naomba yapokee na yafanyie kazi. Bahati mbaya au nzuri, mimi sio mwanasiasa wa kuja kupiga siasa hapa. Nitarudi tena kuangalia kama nini, kama nilichokielekeza imefanywa nini, imefanywa kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nikupe moyo. Nikuhakikishie kwamba jambo hili la jengo la OPD itaanza kutumika kabla ya nini? Kabla mwezi wa 6 kabla hatujapinduka upande wa pili wa mwaka wa fedha wa serikali.